Usiogope mama. Mama usiogope, Kandewa anakuja. Usiogope mama. Mama usiogope. Mama, mama, mama usiogope. Kandewa anakuja. Usiogope. Usiogope. Nimekuja kukusaidia. Mwanao anakuja sasa hivi.
Hakuna toka.
Baba,
Na mwanangu.
mbona kama uko sawa?
Niko sawa mwanangu.
Naona upo katika mawazo sana.
Ninaye mawazo ni kweli. Kuna fikira na ndoto zimenijia. Baba yako wa kijiji cha pili ni mfalme wa wilaya. Sasa kila wakati tokea afe basi leo ndio njozi zimenijia. Kweli ina uchungu sana na nilipanga naye mengi.
Sawa. Baba, kuna ndoto mimi nimeiota.
Ndoto gani mwanangu? Ndio kushangaza.
Nimeota binti mmoja hivi katika ndoto, lakini ni kama malkia wangu mimi, na hata kulipopambazuka nimejikuta nikimpenda. Sasa sijajua ndoto hii ina maana gani kwangu.
Haya ni mambo ya kawaida mwanangu, si ndoto hiyo. Sasa unasumbuka na ndoto.
Baba, hili swala ni la kawaida kweli?
Ndoto ni kitu cha kawaida, hata saa 6 mchana unaweza ukaota. Alikuwa anasema.
Baba,
Na.
mwanamke katika ndoto, hata kulipopambazuka ile hali niliyokuwa nayo katika ndoto ndio niliyokuwa nayo na asubuhi. Mpaka sasa nimejikuta nikimpenda sana. Inaweza ikawa kawaida kweli hii?
Inaweza kawa ya kawaida mwanangu. Subira avuta heri pamoja na shari kawepo. Kwa sababu mimi nimeona mengi siku za nyuma zilizopita. Ilikuwepo sika la uhuru, ilikuwepo gombo. Unanisikia vizuri au unaitikia tu kichwa na kazi na akili?
Nakusikia vizuri.
Unanisikia vizuri? Nimesema kulikuwepo sika la uhuru, ilikuwepo gombo. Eh?
Ndio.
Sasa we mwanangu, nataka mimi unisikilize.
Baba, nitakusikiliza.
Hizo ni ndoto. Huyo rafiki yangu, ndio maana ukaniona mimi nina mawazo. Wakati anapoteza maisha, alimwacha mke wake na ujauzito. Alinieleza rafiki yangu, si mara mbili si mara tatu tumekaa kama nilivyokaa na wewe mwanangu. Ananiambia mke wangu atakapojifungua, mtoto wako wewe wa kiume ndio atakayeoa binti yangu, na ufalme wetu tumelingana kwa pamoja. Unanisikia vizuri?
Wangu atakapozaa mtoto wa kike ataoa mtoto wako wewe wa kiume, na akizaa mtoto wa kiume aje kwenye mji wako aoe mtoto wa kike, ili undugu wetu usiende mbali. Ndio maana nikakwambia mwanangu, weka subira. Unaelewa vizuri? Zamani tulipona kwa nazi za kutafuna kavu, zinadondoka chini, mnakwenda mnaokota, mnarudisha nyumbani, unapasua, unaikuta ishatoka kwenye kifuu. Ndio njaa ya kibanganazi. Ndio siku hizo za nyuma kabisa zilizopita. Ndio maana nikakwambia mimi mwanangu, nimeona mengi na mengi yameniingia. Usiweke haraka, niachie mimi nilifanyie kazi mwanangu. Unasemaje baba?
Sawa baba.
Umeridhia? Usiseme sawa, roho yako imenyururuka.
Nimelizia.
Tupo pamoja.
Ndio.
Basi hilo litawezekana mwanangu.
Sawa.
Nashukuru.
Za siku mzima nyumbani ana jambo.
Nzuri. Ah, jambo.
Ehe, unaelekea wapi?
Nenda mizunguko.
Ah, mizunguko ya asubuhi.
Si unajua tena harakati.
Harakati hizo.
Sikia na ndio kuna kwambia kitu kimoja.
Eh.
Si unajua tena mambo yaliingiana na matatizo yaliokuwepo. Kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Kuna rafiki yangu anaitwa Tito, anakupenda sana. Kwa hiyo kwa shida shida ulizopata hizi siku za nyuma, nilishindwa kukuambia.
Sasa rafiki yangu mimi, rafiki yako wewe Tito simjui, alafu unakuja kuniambia ananipenda. Hmm? Takubali sababu nikikubali. Simjui sasa, alafu sikia, nielekeze kwanza njia kwa mfalme.
Ukitaka nikuelekeza kwa mfalme, na kwanza nijibu nilichokwambia.
Nisikilize, sawa? Jibu lako wewe sio shida, sawa? Nielekeze kwanza kwa mfalme. Jibu lako njoo chukua nyumbani. Kwa sasa hivi nielekeze njia kwa mfalme kwanza.
Ndio.
Kweli?
Hicho ndio nataka nikisikie. Ukitaka kufika kwa mfalme, unapita njia hapo unanyosha nayo, sio mbali kwa mfalme. Ila unapotembea uwe na tahadhari.
Kulikoni mwana mfalme?
Sioni sababu ya kuendelea mbele.
Kwa nini?
Butuka. Yule mwanamke tulipishana naye pale ndo nilikuwa nikimuota kwenye ndoto.
Una hakika ndo yule?
Ndio.
Mfalme, tumekuja hapa sisi tuna shida. Kwani Kwanza kabisa mimi ni mtoto wa mfalme wa kijiji cha Mangema.
Shida gani? Ala, ndio wewe?
Yeye ndo mimi.
Sawa, nashukuru kwa sababu babako aliacha usia kwangu. Mama yako alimwacha na ujauzito uliachwa hapo tumboni wewe. Utapozaliwa mtoto wa kike utaolewa na mtoto wangu mimi wa kiume.
Mimi?
Ni wewe. Usia aliuacha baba yako, ni rafiki yangu mimi, ni mtawala mwenzangu, ni mfalme wa kijiji cha pili aliyopotea.
Sawa mfalme. Lakini kitu cha kwanza kabisa ninachopenda kukifanya mimi ni kurudisha heshima ya kijiji changu na familia yangu. Maana kule hatuna amani kabisa. Wanakijiji hawana amani. Ananyanyasa wanakijiji.
Heshima itarudi kwa sababu mimi nina majeshi niliyoyaamini. Yatakapofanyika hayo, na heshima ya kijiji chako itapatikana.
Nandewa. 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 Unawaza nini?
Hamna kitu. Lakini unakumbuka siku hiyo tunaenda kwa mfalme?
Ndiyo nakumbuka.
Kuna vijana wawili tulikutana nao. Mmoja alikuwa mrefu, mwembamba hivi.
Nakumbuka ndio.
Mweupe mweupe. Nilikuwa namuota kwenye ndoto. Alafu kingine nilivyogeuka kumwangalia na yeye ananiangalia.
Ndiyo nakumbuka mlikuwa mnatazamana sana, lakini sikujua ni nini kinaendelea. Pia sikupata muda kukuuliza.
Sasa hapa ndo najaribu kufikiria afu naona sipati majibu, sielewi.
Hicho kitu ndio ambacho kimekufanya mpaka mimi naongea ushinde kunielewa?
Sasa rafiki yangu mtu nilimuota tu leo nabahatika kumuona, usiwaze.
Au kuna kingine?
Hamna, tuachane na hayo. Lakini hili swala tunalofanya hili gumu, inahitaji ujasiri wa kutosha ujue.
Ni kweli gumu, lakini sasa tumeshaahidi rafiki yangu, na inabidi tulitekeleze tena kwa ukamilifu.
Sawa, lakini sikiliza, mimi rafiki yako sikubali kushindwa kitu. Lazima nifanikiwe. Twende nyumbani kwanza, halafu tutajua nini cha kufanya.
Sawa.
Nyinyi simameni hapo. Mmetoka wapi?
Na nyinyi ni akina nani?
Mnajua sasa hivi mpo wapi?
Ndio, hapa tulipo tuko Makembe.
Mmekuja kufanya nini? Na kwa ruhusa ya nani?
Sasa mtaenda kujibu kwa mfalme.